Hello, Mr. Right Season 6.
Wewe unaamini kwenye Mungu wangapi?
Yep.
Wewe unaamini kwenye Mungu wangapi?
Mungu mmoja tu.
Unaamini ukiacha mwanao akashindwa kupata malezi ya baba na mama, kwa sababu kama wewe ulikataa kule, wewe ulishindwa kuja huku, ukasema namfuata, ungefanya kwa sababu mwanangu sitaki, au umejiwekea kwamba nitapata mama huyu leo, nitapata mtoto mwingine, nitapata mama huyu leo, nitapata mtoto. Kwa nini sasa usijiwekee limit ili kuepusha hayo mambo kwamba mimi nitazaa na dini yangu tu? Unaona vizuri, au mimi nitakuwa na mahusiano na mwanamke mwenye dini yangu tu, ili uepushe mizozo na kasumba kama hizo ambazo unakutana nazo.
Unajua shida kwenye mapenzi, huwezi kupangia kwa kitu kwamba nitapata Muislamu mwenzangu peke yangu au nitapata Mkristo nitaishi naye. Mapenzi yanatokea tu kama ni kitu kama ajali, mnapendana, mnakubaliana, lakini mkirudi upande wa pili ndo mgogoro unapoanza.
Ukipata wa pili naye yuko kama huyo ambaye umekuja hapa kwenye stage ya Mr.
Na ndio maana
Right, ukipata hapa mwingine
nikipata hapa kama atakubali kunifuata basi niko tayari.
aje kwako, ila wewe sio kwenda kwake.
Yep. Hapana.
Okay, sawa. Lakini nataka nielewe kitu kimoja. Umesema mahusiano yako hayo yalioisha yalikuwa mlikuwa mlidate kwa mwaka. Kwa hiyo mwaka huo huo mmoja mlikutana, mwaka huo mmoja akashika mimba, mwaka huo mmoja mkazaa na mkakataliwa ndoa.
Yaani mwaka huu mmoja, kwa sababu nimejua kuachana mwezi wa 4 mwaka huu ndo tumeachana.
Ndio mmeachana.
Okay. Sawa. Profile imesikika? Imeeleweka? Si ndio?
Imeeleweka.
Nihesabie, kumbuka.
Sawa, tunakwenda namna ile. Tunaanzia wapi? Twende juu, tushuke chini au chini tuende juu?
Anza chini kwenda juu.
Tunakwenda namba hii, namba ngapi?
1,
1,
Tunakwenda na hii ya ngapi?
2,
2,
Tunakwenda na hii ya ngapi?
3.
3.
Sawa.
Yupo?
Yupo. Mpigeni makofi mbele jamani, mpigeni makofi
Ah.
Pamela.
mengi. Oh yeah. Watu wana misimamo.
Sana.
Misimamo ni kitu muhimu sana of course kwenye maisha, na Pamela ana jambo lake. Hofu na mashaka kwa Maulid. Ambapo hivi sasa tuna
Hivi ni Maulid au Malki?
Malki.
Malki.
Ni Malki.
Ah, mimi nilisikia vibaya. Ah, kumbe ni Malki. Okay, sasa Mgosi. Taa hii hapa moja imewaka. Una mawili ama matatu. Sawa. Kwanza tusikie kutoka kwa Baisa.
Yeah.
Hili jina hili ndilo ambalo umetajiwa ama sio?
Golden Girl. Golden Girl.
Kitu ambacho bado najiuliza ni kwamba hawa wanajuana before au wamekutana hapa?
Hao.
Mzee, unamjua huyu bibi before?
Na huyu.
Hapana.
Bibi unamjua huyu mzee?
Hapana.
Hapana. Basi ndio huyo alomchagua.
Acha bwana wewe.
Serious.
Makofi wewe.
Oh.
Serious kabisa.
We!
Serious. Ndio maana nikasema mwanzo sitaongea, nitaongea baadaye.
Pamela.
Okay.
Pamela.
Yaani hao wamependana.
Eti
Okay.
Yes.
ile ulikuwa unasema love at first sight, man.
Love at first sight.
Ndio hao hapa wamependana hao.
Aria, nikwambie kitu kimoja kizuri sana dadangu.
Ndio.
Kuna wakati ukisikia kwamba mioyo inazungumza, ndo hii hapo unachokiona leo.
Kabisa.
Kuna watu wana network ya kuzungumza kupitia kwenye mioyo. Ukitaka kuamini hicho, ukimpenda mtu sana, ukimpenda mtu sana, akiwa mbali na wewe hata kwa masaa mawili, kuna kitu kama akifanya mna share. Unaweza ukashangaa ukampigia umekula, akakwambia mimi nakula pia, nayo ndio muda huo unafanya nini? Unakula.
Unakula.
Kwa hiyo unakuta kwamba mkishibana, mioyo kikinaiana, unaona vizuri, mnafanya inakuwa kuna communication baina yako wewe na mwenzio. Ndio ninachokiona kwa Pamela. Ndio maana mpaka sasa hivi ameshindwa kuzima taa. Mtoto kauta, mtoto kauta, mtoto kauta, mtoto kauta, mtoto
Eti Pamela?
Abe.
kauta, mtoto kauta, mtoto kauta.
Mimi nataka nijue kitu kimoja kutoka kwa Pamela. Na sijui kama itakuwa inamrudisha nyuma. I believe mpaka amefikia hapa hawezi kubadilisha mawazo.
Hey, finger crossed.
Yes. Kitu gani ambacho kimekufanya from the start haujazima mic? Kwa sababu ni nadra sana unakuta mtu anakaa kuanzia mwanzo mpaka mwisho hajazima mic yake. Hajazima taa yake, sorry. Kitu gani ambacho kimekufanya umewasha taa muda wote?
Yaani kwanza kabisa alipoingia na mwonekano wake nikauelewa. Hawa wanasema kwamba wanataka weusi warefu, lakini mimi hao naona kidogo hapana. Nimempenda, naona nafaa kuwa baba wa wanangu. Kidogo.
Dada kajiongeza. Na inaonekana dada
Njoo Pamela.
Mlete.
Njoo Pamela. Njoo.
Pamela, inaonekana wewe hata uzazi hausumbui.
Pamela.
Hey.
Mr. Right, sogea karibu.
Aria, huyu Pamela inaonekana uzazi asubuhi.
Mama.
Woo! Bro, mkumbatie Pamela, mkumbatie, ameletewa Pamela wako.
Hey, baby Osake.
We.
Ngoja kusaidie. Ngoja kusaidie usije kumkumbatia na maiki yetu.
Oh! Hey. Oh yeah.
We. Twende makofi.
Jamani.
Hello, hello, hello.
Hey.
Hello, hello, hello.
Hello, hello, hello.
Hello, hello, hello. Yeah.
Jamani.
Sasa naomba nitumie wasaa huu kuwatangazia kwamba ikiwa ni
Ehe.
Yeah.
Mr. Right number 1, episode ya pili season 6, tumempata for the very first time Mr.
Whoa.
and Mrs. Kwa nini ampige makofi na vigelegele?
Live. Tunaenda namna hii, tunaenda namna hii kwa niaba nzima Mr. and Mrs. Live. Twende.
Hello, hello, hello.
Twende we Mr. Right. Hello, hello, hello.
Mr. Right.
Sasa unajua kinachotokea?
Wako vizuri? Yeah.
Hatimaye booth yetu imepata mteja.
Imepata yeah, imepata mteja.
Wanaenda saa ngapi Garabi?
Kwa hiyo sasa hivi
Wanaenda saa ngapi?
Kwa hiyo samani kidogo.
Yeah.
Kwa hiyo mzee hapa ndo kashangoa hapa.
Huh?
shughuli imeisha hiyo bro.
Kangoa kabisa.
Shughuli imeisha hiyo.
Maisha hiyo.
Yaani hapo kilichobaki ni majaribio na testi na kila kitu huko mbele.
Kwa hiyo hapo ni sehemu ya kung'oa kirahisi kumbe.
Ndio maana umeambiwa hello Mr.
Hey,
Sawa sawa.
Right.
fresh.
Hii ni stage ya Mr. Right.
Blue.
Yes.
Wanatoka hapa wanaelekea kwenye ile booth wanapiga picha.
Ndio.
Yeah.
Wakitoka kule kupiga picha wanarudi hapa tunawaga wanaondoka.
Hamna shida.
Nataka uchague katika ngoma yako ngoma gani ambayo unahisi itawapendezesha wakati wanaenda kwenye booth pale. DJ Bafu agonge hapo.
Kwanza Juliana, tupe catwalk kwanza.
Kaba.
Anzia pale. Twende kazi.
Julia anamcheki, anamcheki.
DJ Baffy, let's go. Twende nipe catwalk.
Ah ah. Ah ah.
Aya, rudi mama.
Ah ah. Ah ah. Anamwita we Julia.
Juliana.
Ah ah. Jamani, jamani, jamani.
Ila ukiangalia kwa mbalimbali kama vile wana
Wewe Mr. Right. Wewe Mr. Right, hapo utaweza?
Yeah. Antaweza.
Utaweza eh?
Ndo shida zangu hizi.
Ndo
ndio shida?
Shida zangu.
ugonjwa wake.
Hivyo huyu ananifaa. Naanza kukuelewa mdogo wangu. Mdogo wangu twende sasa. Naanza kukuelewa.
Haya, sawa.
Ndio shida zetu hizo.
Ehe.
Twende kazi.
Twende hapo. Someshe sound.
Wapange vizuri waonekane kwenye screen sasa. Huyu mmoja asawe upande huu, mwingine upande huu.
Njoo sasa Juliana.
Juliana simama hivi.
Juliana. Juliana, njoo.
Juliana amekaa kazi kazi.
Kazi kazi.
Okay.
Haya.
Juliana utipoti hilo, unaweza kuondoka nalo wewe.
Action.
Una dakika moja bro.
Hey, mambo.
Poa.
Shwari.
Shwari.
Hapo mwisho kabisa.
Hapana. Hapana, sio mwisho.
Twende kazi.
Situangushwa ruguru mdogo wangu. Chonde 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 chonde.
Samani, ni mara ya kwanza kweli kuonana na wewe, lakini kutoka kusema ukweli toka nimefika hapa moyo wangu umekufa, umefariki juu yako. Kwa hiyo kama hutojali, nilikuwa nahitaji niwe na wewe, ikiwezekana ndoa, uje kuwa mtoto wangu. Tafadhali nakuomba nikubalie.
Unaniona nilivyo?
Kuona
Sitapauka.
hautapauka.
Kweli, niangalie.
Nishapenda boga, yani napenda na ua lake.
Kweli? Okay.
I love you. Utakuwa tayari? Utakuwa tayari?
Piga mistari, sijakuelewa.
Hujanielewa?
Piga mistari.
Piga mistari, piga magoti ili ndio ujue kama nakupenda.
Piga mistari wewe tu.
Niko tayari kufanya chochote kwa ajili yako.
Piga mistari.
Piga mistari.
Apige mstari.
Mistari hapana, napiga magoti ili ujue kabisa kama kweli nakupenda.
Mistari gani unataka achane mistari au?
Sawa.
Tafadhali Juliana, nakupenda mwenzako. Niko tayari kufanya kila jambo juu yako. So naomba unikubalie.
Ukumbuke kuna CD library.
Why? Why CD?
I love you.
Kuna flash. Juliana, fanya maamuzi.
Vipi Juliana? Waluguru vipi?
Mwone huruma.
Unajua wananongwa. Wanapenda kulalamika. Namueleza na madhaifu yetu kabisa tulivyo. Tunasema sisi hatupigi mwanamke, bali ukiingia una neno, ukitoka una neno. Saa 7, saa 8.
Julie.
Mimi
Please.
uniahidi utanitunza,
Yeah, nitakutunza.
Mdogo wangu ulia kidogo eti.
utanisikiliza,
Nitakusikiliza.
utaniheshimu.
Nitakuheshimu na kukujali.
Okay. Sawa, nimekubali.
Oh!
Thank you.
We. Wamepoa?
Oya.
Wamepoa?
Bahati yako kijana. Yaani angekukataa huyu na yule dada wa watu umemkataa, leo usingepapenda hapa.
Ila nani Juliana shemeji yangu, punguza kihelehele. Kwa sababu huo mzigo hujapewa, hata hujapewa ruksa ya kufungua, ushafungua, ushajificha kibegani na unataka kuondoka. Kuwa mpole.
Wewe Juliana anataka matunzo. Hana
Hapana.
Kwa wale walikuwa wanajua ni cha kwake hicho kinamhusu.
shida na 600,000.
Nakashake kapa galabi uoni.
Siku nyingi sana.
Ni yako hiyo? Umepewa?
Sijapewa ila.
Umechukua.
Ya ushamkabidhi?
Shamkabidhi. Yeah.
Ndani kuna nini?
Ndani.
Geuka huku basi Juliana, unatupa sana mgongo.
Nimewekea surprise.
Hem nione. You surprise tuione hapa hapa. Sio kaika ya mabomu.
Nini tena?
Cha ajabu kwani?
Awe, hii nini?
Hamna hata cha ajabu.
Earphone au?
Afu hii kuna barua.
Hii ni earphone au?
Siri yake.
Wewe, sio earphone.
Ya phone.
Ah, kiahu.
Bwana, hongera sana, hongera sana Juliana pamoja na Mr.
Thank you brother.
Rasta Mluguru Mkude. Mimi naomba nitangaze tumepata tena kwa mara nyingine Mr. and Mrs. Mr. and Mrs.
Right.
Mpatie kumbato moja amazing na hiyo Juliana.
Right. Woyo.
We, mlete hapa, mlete hapa.
Mambo hayo.
Njoni hapa mpige picha.
Twende.
Hey. Leta mic msikie.
Kabidhi microphone hiyo. We. Anatamba. Wewe ndugu yako huyo anatamba.
Bafi subiri, Bafi subiri.
Ngoja ngoja ngoja. Sio muda wake, subiri aondoke.
Eh? Ondoke. Bafi ngoja basi,
Haya, pigeni picha, pigeni
Ngoja subiri aondoke, subiri aondoke.
ameniambia uondoke.
picha.
Sawa.
Subiri aondoke, pige picha.
Mapozi, mapozi, mapozi. Leta kusaidia ile boxi. Juliana jamani, kishashika ukuta.
Juliana na mbwembwe. Juliana wifi umeambiwa upunguze
Aha, hello. Ile pose kali.
sana.
Yeah. Lingine, pose lingine. Mapigo ya moyo yanakwenda mbio.
Jamani, jamani. Alafu dada yuko nani Garabi mpende udada Juliana popote unapompeleka.
Popote.
Halmashauri ama manispaa, wizara yani.
Anapangika. Haya, pose la mwisho, pose la mwisho, la kinyama zaidi, pose la mwisho.
Kweli.
Pose la mwisho.
Mama yangu.
Wewe utamwaga razi, utamwaga razi.
Kweli shughuli hivyo.
Garabi inatosha, inatosha Garabi. Garabi.
Utamwaga razi.
Garabi watalala hao. Watalala huko. Oh.
Nye, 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 nye.
Nimekwambia mimi haya mambo. Garabi watalala huko, nilikwambia unanibishia. Garabi watalala huko.
Bwana, hebu njoni muondoke.
Nye.
Bafi, warudishe Bafi, warudishe DJ Bafi, warudishe hapo, warudishe. Warudishe.
Twende. Mr. Right.
Bwana, hongereni sana na tunashukuru sana kwa nafasi ambayo umeweza kutupatia bro, umekuja lakini pia umempata Juliana, kitu ambacho sikuona kama inakuwa ni rahisi, hata Alia hajaamini kama hichi kimeweza kutokea.
Kiukweli kabisa.
Lakini tunayo furaha kwamba kapo hii imepatikana. Tunatakia kila laheri. Red carpet inawasubiri mnapoondoka namna hiyo. Oh.
Ukambanisha, ukamfundisha kufanya Adobe.
Nataka nimpe uhakika hivi yani kwamba nitatoboa. Nikamwambia mwanangu utatoboa, wewe fanya tu maamuzi.
Na akasema na 101%.
Rahma aka Rahmanino.
Sasa
Kwanza kumbuka na Garabi, mmemwona Mr. Right alivyomwangalia Rahma ni kama I did not wrong.
Hapo anamtafsiria kwamba nikifika nyumbani nitakupikia mapochopocho, vifirigisi vya vitunguu.
Sio na mapochopocho, kuna buffet linamsubiri. Buffet linamsubiri. Okay, Rahma, namba yako imetoka. Jordan. Yep. Come here and make me proud, son. Yes, make me proud, son. Rahma mwanangu huyo.
Mtoto wa Garabii, huyu wa kwanza eh?
First born.
First born wa Garabii huyo.
Yeah.
Haya.
Rahma, cheka basi.
Babake MC, babake tajiri, babake mtangazaji, mwigizaji, anafanya investment nyingi sana makampuni tofauti tofauti.
Cheka.
Lazima ushinde wewe nini tena? Katafuta hata misumari ya bati ubebe kuchome. Haya, mtoto ndo huyo.
Jordan, una dakika moja.
Sawa. Rahma, mambo. Kabla sijaongea neno zuri katika masikio yako, nitaka nikwambie vitu vichache tu. Najua mapenzi sio dini, ila nitakusujudisha. Najua mapenzi sio kitanda, lakini nitakulalisha. Najua mapenzi sio pipi, lakini nitakulisha. Najua mapenzi sio kitanzi, lakini nitakuvisha. Katika wanawake wote niliowahi kuwaona, nataka nikwambie wewe ni mwanamke mzuri sana, nimetokea kuvutiwa na wewe. Nakupenda na nakuahidi ukinipa nafasi moja tu, sitohitaji ya pili. Hiyo hiyo moja nitaitumia. Nakupenda.
Neno hili sio jipya mjini.
Oya. Garabii. Maneno haya.
Okay. Naomba mwambie Rahma usione.
So
Usione. Yes, mtoto kidogo kafunguka hapo. My son. Rahma.
Mi kwanza tu yani alivyoingia yani na profile yake alivyoelezea kwamba yani ya kuhusu wanawake zake ambao anasema sio anaweza kaongea nao muda wote. Mimi kikweli na moyo mdogo. Na kingine moyo wangu haujampenda. Moyo wangu kupenda kwanza ni moyo.
Kwanza
Sawa ndio yuko smart nini, lakini mimi moyo wangu haujampenda.
kabla hujamaliza Rahma, you guys mkiwa pamoja mnatengeneza
Yep.
mnaendana sana
bonge la couple. Naomba msimame hapo, angalia kwenye screen hapo.
Asante.
sana.
Angalia hapa. Simama, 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 simama vizuri. Simama vizuri, simama vizuri. Jordan, fanya kama unamshika hivi. Fanya kama unamshika Rahma. Sogea, sogea tu. Kidogo ni shilingi ngapi?
Hataki kushikwa.
Jamani. Jamani, hii couple ya ukweli sio ukweli jamani? Hawapendezi? Couple ya moto kweli. Rahma, come on.
Asante.
Come on, Rahma.
Mnapendezana sana Rahma.
Big time.
Mimi shida ni moyo, mimi sijampenda. Ningempenda ningeondoka naye kwa sababu ana maneno mazuri, ila moyo jamani. Sasa nitaondoka na mtu ambaye sijampenda?
Sorry. Unajua mapenzi ni kitu ambacho ni kama mafunzo, yani namna unavyozidi kukaa ndo namna mazidi unavyozidi kumpenda mtu.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo mimi naamini, najua hajanipenda, ila mimi akinipa nafasi moja nitakapoondoka naye namhakikishia kitu kimoja, utanipenda tu. Na niamini hutotamani hata nafasi moja nikae mbali nawe.
Mpe nafasi.
Nakuomba mama.
Please.
Kwa nafasi hapana, kwa sababu labda ningesema nimekutamani ulivyoingia ndio ningesema sawa nitakupa nafasi, kwa sababu mtu
Da.
Ni sawa pia basi.
kukupenda anaanza kwanza kukutamani alafu baadaye ndo anakupenda. Kwa mimi moyo wangu haujakupenda.
Tufanye nitamani basi, nidanganye kama unanipenda pia.
Da.
Mimi siwezi kudanganya, yani hapo nitakuwa najitesa mwenyewe. Mimi siwezi kudanganya moyo wangu. Na hapa nimekuja kuchukua, hapana, mimi nimekuja kuchukua chaguo sahihi.
Naomba basi unitese mimi, naomba unitese mimi.
Siwezi nikaondoka na mtu ambaye sijampenda.
Na kuahidi nitakuwa chaguo sahihi, nimekuruhusu. Nidanganye, yani naomba japo moyo wangu na mimi urizike.
Mimi siwezi kukudanganya. Mimi sijakupenda, sijakupenda.
Nakuomba mama.
Najua utapata chaguo lingine sahihi, lakini mimi sijakupenda. Mimi ni moyo. Ningekuwa nimekupenda
Ukisema chaguo sahihi, sidhani kama nitapata chaguo sahihi kukuzidi.
nitapata. Siwezi kukosa.
Hapana, wewe siwezi.
Na wapo wengi tu, mimi sijakupenda, moyo wangu hapana.
Da. Basi bwana.
It's fine. Naomba niongee kitu kimoja.
Jordan.
Mimi kama atanikubalia nitampa kadi yangu ya benki yeye, au ananipa hela taratibu akijisikia yeye. This time right now, usiku huu.
Jamani, pesa. Pesa ni muhimu, lakini mimi moyo wangu. Pesa ni muhimu sana, lakini mimi sijakupenda.
So unahisi moyo ni bora kuliko pesa?
Kwa hizo pesa mimi hazinisaidii chochote. Ningekuwa nimekupenda sawa, lakini mimi
Basi.
Madam, unahisi utakula moyo?
sihitaji. Shida ni moyo, mimi sijakupenda.
Mbona kama unaanza kumchamba hivi? Unahisi utakula moyo unapoelekea huko. Naomba urudi pale.
Hapana.
Jamani, mpigeni makofi Mr. Right.
Hello, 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 Mrs. Right. Hello, Mr. Right Season 6.